Na mtazamaji wa Manara TV, dabi ya Kariakoo ambayo itafanyika siku ya Jumapili tarehe 16 inatutoa tunakotoka mpaka hapa Tegeta wazo hii, na hapa tumekuja kuzungumza na mchezaji wa zamani wa Yanga Afrika Banza Shikala. Tunataka kujua enzi zake wakati anasakata kabumbu akiwa na kikosi cha Yanga Afrika na hivi sasa wachezaji wa hivi sasa yeye anawaonaje, anawazungumziaje? Basi hapa ndipo nyumbani anapoishi na sisi tunakwenda kugonga hodi ili tuweze kuzungumza naye atuambie anaitazamaje dabi ya siku ya Jumapili na yeye wakati anacheza ilikuwa dabi ya aina gani? Ndani ni hapa tunabisha sasa ili kwenda kuzungumza naye mawili matatu, atuambie kwa uzoefu wake sasa imekaaje dabi hiyo. Naam. Na unavyotazama mbele yako niyo mgeni wetu sasa Banza Shikala. Habari bwana?
Salama tu.
Ndio, tumefurahi kukukuta nyumbani hapa.
Karibuni sana. Hapa ndio nyumbani kwangu hapa.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante sana na hii ndio Manara TV bwana.
Karibuni sana.
Asante.
Ya, nimefurahi kuwaona na wasikiliza. Mna jambo gani jipya?
Basi twende tukaketi hapo chini ili tuweze kupata mawili matatu tuzungumze dabi itakuwa dabi ya aina gani? Naam, kuelekea dabi ya Kariakoo, Simba akiwa mwenyeji dhidi ya Yanga Afrika tarehe 16 siku ya Jumapili. Tumekuja kufanya kile ambacho kitakufurahisha mtazamaji, hususan mshabiki wa Yanga Afrika, na mbele yako ni naye icon ya Yanga Afrika Banza Shikala. Hii ilikuwa beki ya kati, ilikuwa si mchezo ambao walishuhudia kusikia kumuona uwanjani akiwa na kitwanga na timu yake Yanga Afrika, lakini mbele ametinga uzi wa Yanga Afrika ambao ule wenye michoro ukiwa umechora, lakini ndani ya ule michoro jina lake limo humu. Karibu na utueleze kwanza unajisikiaje kuvaa uzi ambao ndani una jina lako?
Ya, naitwa Banza Shikala, nimecheza Yanga kama miaka 6. Kuanzia 96 tumechukua ubingwa. 97 tumetokea ubingwa. 98 tumetokea ubingwa, tulichukua ubingwa. Na 99 tumechukua ile Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo katika kucheza kwangu ni kweli tulifikia ndio timu ya kwanza kuingia kwenye robo final kwenye makundi. Ile 99 tuliingia kwenye makundi. Hata kikosi chote kile nakijua jinsi ambavyo tulikuwa nacheza. Tulikuwa na goalkeeper Peter Manyika, tulikuwa na marehemu Joseph Katuba, tulikuwa na Mfaume Sumani, fullback tulikuwa na Kenneth Mkapa, tulikuwa na Mzee Abdalla, tulikuwa na Anwari Awaz. Namba 4 nilikuwa hapo mimi mwenyewe. 5 tulikuwa na nani? Paulo John Masanja, tulikuwa na mwingine John Masasu, tulikuwa na Shabani Ramadhani, tulikuwa na Akida Makunda, tulikuwa na Salvatore Edwardi, tulikuwa na Idi Moshi, tulikuwa na Sanif Lazaro, tulikuwa na Sekilojo Chambua, tulikuwa na Idibili Jonas Lunyamila. Kwa hiyo tulikuwa ni kikosi kamili. Mechi kama ya Simba hii ilikuwa itupe shida. Kwa sababu mechi ya Simba, ile dabi ya mechi ya Simba usiku tunakaa sisi wenyewe wachezaji. Tunaanza kuangalia uwezo wa Simba, Simba na uwezo gani? Kipindi kile kina Madaraka Selemani, unaangalia Madaraka ana uwezo gani, ana nguvu, ni mtu gani ambaye anaweza kumiliki pale. Tunajiangalia sisi, tulikuwa kwa Bakari Malima, mimi mwenyewe Ali Mayai, tunasema hapana, Banza acheze mechi yote ya Simba alikuwa anapatia Madaraka Selemani. Na Madaraka akisha kusikia kwamba Banza yupo mechi hiyo, anajua kwamba hapa kazi ipo. Kwa hiyo tulikuwa tunaimaliza mapema kabisa kwa sababu tunaangalia uwezo wa Simba na uwezo gani. Madaraka na nguvu. Ni nani anaweza kucheza naye, mtu ambaye ana akili. Atucheze naye karibu, ataanza kurudisha tu mpira nyuma. Kwa hiyo tulikuwa tunamaliza kabisa sisi wenyewe wachezaji, tunaangalia uwezo wa Simba na uwezo gani, uwezo wetu na uwezo gani. Na tulifika hapa kipindi ya kumpatia coach ya listi. Tulikuwa na Raul Shungu. Na kwa mechi ya Simba hii mkituwekea hawa, kwa sababu tulikuwa tunakaa kambini sisi wenyewe wachezaji, tunasema nani aanze? Wachezaji wote wanasema bwana Manika aanze. Fullback nani? Wanataja fullback. Namba 6 nani? Wachezaji wenyewe, maana yake tulikuwa katika ile hali ya umoja kweli kweli. Kwa hiyo tulikuwa tunamaliza mechi kirahisi kabisa.
Na kipindi hicho ambacho ulikuwa unacheza beki wa katikati, unaweza kukumbuka ni forward gani au mchezaji gani kwenye kikosi cha Simba alikuwa akikupa sana shida?
Nakumbuka ule ambaye nilikuwa na kazi sana kipindi ambacho Fanibula.
Alikuja Simba, ni Muliberia ule Fanibula, alikuwa namba 9 mzuri sana kwenye timu ya taifa, alikuwepo pale. Ya hata Fanibula mwenyewe alikuwa anasema kwamba na mimi mtu ambaye ananipa shida ni Banza Shikala mechi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo Fanibula si mechi ya Simba na Yanga kama yuko pale tunasema kwamba leo kazi ipo. Tunaenda kupambana na mtu ambaye yuko vizuri. Baada ya Fanibula kulikuwa ni nani? Madaraka Selemani. Ndio mtu ambaye tulikuwa tunapambana naye. Na baada ya nani kutoka akaingia Monja Liseki.
Okay.
Monja Liseki na yeye ndio mtu ambaye tulikuwa na sana nguvu na nini. Sasa usicheze tu na nguvu, cheze na akili. Kwa hiyo tulikuwa namaliza tu kirahisi rahisi kufuatana na mtu ambaye unacheza naye.
Sawa, wakati unacheza Yanga Afrika, ni mchezo gani ambao unabaki kwenye akili yako mpaka hivi leo?
Paka leo ni mchezo ule ya klabu bingwa ya ASEC Mimosas. Walikuwa na mchezaji mmoja anaitwa, alikuwa Mnigeria. Ndio alikuwa tegemeo sana wa ASEC Mimosas. Kwa hiyo yule jamaa ule nilicheza naye ile mechi ya ASEC Mimosas kule kwao kule. Baada ya mechi mwenyewe alikuja akanipa mkono. Akasema kwamba ya umecheza vizuri. Nakumbuka mechi ya ASEC Mimosas hata rais wao wa timu alinifuata akanipa na dola 200 ya kwamba tutafanya mipango ya nini na nini. Na kipindi kila tuna simu. Unaona mipango ilikuwa ina feli. Unaona tunaenda nani kucheza South Africa na Manning Rangers. Rais kabisa ametoka, alimpenda Seklojo Chambua, kanipenda na mimi, akaja kabisa kwamba nataka mubaki hapa sasa, tuwezi tukubaki, tuko kwenye mashindano. Sasa ukiangalia simu hamna, mawasiliano hamna, chochote kile, bali mipango yote ilikuwa na feli hivyo hivyo. Unaona tofauti na sasa hivi.
Ndio. Sawa. Kidogo tu umetupa kipindi ambacho ulikuwa unacheza na japo ilikuwa unataka kueleza mengi, lakini hiko ni kipindi ambacho ulikuwa unacheza. Sasa tarehe 16 Jumapili wanashuka vijana. Miongoni mwa vijana ambao wanafanya vizuri sana hapa ni raia kutoka Kongo. Ni sehemu ambayo wewe pia unatoka huko. Tunaona kina Yannick Bangala, Jesus Moloko, Tuisila Kisinda, Fiston Mayele, lakini kwa upande wa Simba kuna Jean Baleke, kuna Inonga Baka. Namna ambavyo wametawala wachezaji kutoka kwako Kongo katika mpira wetu hii, nini ambacho kimebadilika sana sana na nini ambacho tunakipata kama Tanzania?
Ya ukiangalia kwanza mpira wa Kongo, mimi kipindi nilikuja na TP Mazembe hapa, ilikuwa mwaka 94 kabla sijachukuliwa na Yanga. Tulikuja tulikuwa kwenye mzunguko hiyo, tukacheza na Simba, Yanga, Pan Africa, Tuku Stars, Tukunjwa alinichukua kwanza Mbeya pale, kisha ndio nikaja Yanga. Ukiangalia kwenye mpira wa Kongo wanaanza kwa vijana.
Okay.
Unaona, kwa hiyo kuanzia ile watoto unapanda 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 unapanda, tofauti na hapa sasa hivi ndio wanaweka nguvu sasa kwa ile akademia. Lakini kipindi kile kilikuwa hamna akademia hapa.
Hapa.
Ule ambaye alianzisha kidogo ni Ntambwele alipokuja Yanga, ndio alianza ile Yanga B, watoto watoto kitu kama hivyo. Lakini Kongo kila timu ina wale watoto wadogo sana wa miaka 10, miaka 17, miaka 20 na kuendelea, kila timu.
Sawa.
Kwa hiyo ilitusaidia sana hiyo, unakuwa na msingi wa mpira. Tofauti na hapo unaweza kaona kipindi kile akademi ilikuwa hamna. Unaweza kaona mtu yuko kwenye nani, yuko daraja la kwanza lakini hata control inampa shida. Unaona, lakini ukianza ukingari mdogo kabisa, mambo ya control nini, kumiliki uwanja ni rahisi sana. Kwa hiyo Kongo ilikuwa na ile facility ile ya kwanza katika nani timu ya wadogo wadogo.
Sawa, unawazungumziaje sasa wakina Inonga hawa ambao wako hapa?
Wamefanya vizuri. Wamefanya vizuri. Nonga anafanya vizuri Simba, Baleke amefanya vizuri. Kuna Tuisila mwanzo hapa na ndio anaanza sasa tena kurudi kwenye kiwango chake kidogo kwa kidogo. Ya Fiston Mayele ni sio tu sasa mfungaji bora, ule ni mshambuliaji bora. Unaona kuna tofauti ya mfungaji bora na mshambuliaji bora. Mshambuliaji bora unaweza kuwa pia hata mfungaji bora kwa sababu ana uwezo ya kutafuta mpira mwenyewe.
Ndio.
Ana uwezo ya kuweza kujitahidi hata mwenyewe akafunga mwenyewe bila msaada wa watu wengine. Mfungaji bora ni mtu ambaye anatengenezewa anafunga, anatengenezewa anafunga. Lakini mshambuliaji bora ana uwezo hata ya kutafuta mpira mwenyewe akafunga mwenyewe. Kwa hiyo Fiston Mayele mimi namweka kwenye ni mshambuliaji bora wa Tanzania.
Sawa.
Unaona?
Hahitaji paka mtengenezia, anaweza akajitengenezea mwenyewe na akafunga mwenyewe.
Tofauti yake na yani Kibanga ni nini? Tofauti yake na Jean Baleke.
Baleke amekuja sasa hivi hata msimu hajamaliza, lakini Fiston Kalala tumemwona mwaka jana alifikisha magoli 16 na sasa hivi tayari ana goli 16. Kwa hiyo mwendelezo ule ule. Unaona, Fiston ana speed, Fiston ana uwezo kutafuta mpira mwenyewe, Fiston ana kila kitu cha striker. Unaona, kwa hiyo sitaki kuwalinganisha wote na wachezaji wazuri, lakini ule ambaye kuna position namba 1 namweka Fiston Kalala Mayele.
Sawa. Namna ambavyo unaiangalia Simba, unaiangalia Yanga, unaona nani ana nafasi kubwa ya kuondoka na ushindi siku ya Jumapili?
Mi nitaipa Yanga ina 80% ya kuchukua nani, ya kutoka na ushindi. Na ukiangalia kikosi cha Yanga hawategemea mchezaji mmoja. Kikosi cha Yanga kiko full package. Unaona, hata Aziz Ki akuja kwa ajili ya kuziba pengo. Aziz Ki alikuja kwa ajili ya kukamilisha. Kwa nini? Kwa sababu Aziz Ki anaweza kuanzia hata bench akaingia akakupa kitu. Unaona, anaweza akaanza akaingia akakupa kitu. Maana yake wachezaji wa Yanga wote ule ambaye sasa hivi ukimwanzisha wote anakupa kitu. Na kila mtu anataka na hamu ya kucheza. Na mchezaji wote ukimweka anacheza. Si kwamba pengine mnamtegemea mchezaji mmoja. Kuna kipindi Mayele alicheza mechi kama 5 hakufunga.
Sawa sawa.
Unaona?
Sawa sawa.
Alikuwa kwenye kipindi kigumu, lakini wengine wale walikuwa wanatupa kitu chochote. Kwa hiyo ukiangalia Yanga sasa hivi, Yanga sasa hivi mchezaji wote ambao utamweka atakupa kitu. Na sasa hivi kuna morale nzuri. Ukiangalia Simba na Yanga, Yanga na morale nzuri zaidi na quality ya wachezaji ambao wapo, kwa sababu Simba ukimtoa Chama au Baleke na nani ameingia sasa hivi kuwapa support nani Tibazonkiza.
Saido Ntibazonkiza.
Kwa hiyo kama wala wapo, maana yake unaona Simba hakuna ile movement katika Simba. Unaona? Lakini tofauti na nani?
Na Yanga.
Na Yanga. Yanga hata kama Bangala yupo, nani atakupa kitu? Unaona, Mwamnyeto kama yupo, kuna mtu atakupa kitu. Sure Boy kama yupo, manake huko wengi tu. Hata Sure Boy sengine anaanzia benchi, anaweza kaanza akaanzia benchi. Ni kile kile anakupa kile kile. Kwa hiyo sasa hivi Simba, Yanga ana kikosi kipana. Ana kikosi kipana na mimi na uhakika tuseme tu kwa sababu dabi Simba na Yanga wengi wanazoea kusema kwamba ni mechi haitabiriki. Unaona? Ni kweli haitabiriki, lakini ukiangalia kikosi tusiingie kwenye nani tuseme mechi ya Simba na Yanga haitabiriki. Hata huyo kwamba ukiangalia Yanga sasa hivi kwenye form nzuri.
Umemsifia sana Fiston Mayele, tunakwenda kumalizia. Fiston Mayele umemsifia sana. Ingekuwa ndo enzi zako, angekupita kirahisi yule?
Ingekuwa enzi zetu, sisi tulikuwa napewa kwamba huyu kwanza unamsoma kwanza mchezaji. Fiston Mayele ana nini? Ana speed. Mchezaji wa speed inabidi ucheze naye namna gani? Kwa sababu mchezaji wote ambaye ana speed usimwachie na nafasi. Mpira ikifika na unafika kwenye mpira. Mpira ikifika na unapiga kwenye mpira, maana yake unacheza naye man to man bila kumwachia nafasi. Kama atashuka kwenda kule unamwacha. Akiingia kwenye upande wako uko naye. Mchezaji mzuri kama ule ndio wale tulikuwa tunataka sisi wachezaji wazuri kama wale. Na wewe unajiandaa vizuri kwamba leo huyo hatapita leo. Unaona? Mtu kama Bakari Malima, mchezaji mzuri kama ule ni ili mpira ya one to man. Imefika yeye na mpira moja kwa moja kwa kule. Hawezi kurudia tena mara ya pili pale. Mwenyewe unaanza sema hapa kweli kazi ipo.
Hapa sasa kupita.
Sio mtu akupita kirahisi tu hivi, a. Unaona?
Sawa, jezi hapa ina michoro ya jina lako na ndio jezi ambayo inapendwa sana na watu wa Yanga Afrika. Kwanza unajisikiaje kuvaa jezi ambayo ina jina lako?
Kwanza sisi wachezaji wa zamani tulikuwa kila mara tulikuwa naomba kuwa karibu na timu. Kwa sababu tunaweza tukasaidia timu kwa mambo mengi tu. Hata kwenye mambo ya usajili tunaangalia ni sehemu gani ambapo pamepwaya, ni sehemu gani ambapo hapaka vizuri, tunaleta ushauri wetu kwa ajili ya kuweza kusaidia kwenye Kwenye usajili, hata kwenye mambo mbalimbali. Bahati nzuri tunamshukuru uongozi wa sasa hivi wa engineer ametukaribisha sisi wachezaji wa zamani. Ndio kwa maana hata jezi hizi ameandika wachezaji wa zamani. Tulifarajika sana. Mimi jezi nilipewa pale klabu pale.
Ndio.
Wananiambia hapana, jina lako lipo pale, nikaangalia jina langu lipo, basi nikaenda nikapewa jezi hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo imetupa faraja kusema kwamba kumbe hata club inatambua wachezaji wa zamani wale ambao walitumikia nini?
Timu.
Walitumikia timu. Kwa sababu kutumikia miaka 6 sio ndogo.
Sio sawa jambo, sio jambo dogo.
Sio swala ndogo. Miaka 6 mfululizo unacheza, mfululizo unacheza, mfululizo unacheza ni kiasi kikubwa sana. Basi walinikumbuka na mimi na jina langu pia wakaliweka kwenye jezi mpya hii. Na hii jezi hii ina bahati kubwa. Kwa nini? Kwa sababu ina wachezaji wa zamani wote wako pale. Kina Edibily Lunyamila unakuta wapo pale. Kina Ken Mkapa wapo, kina Mohamed Hussein wapo. Wachezaji wote wa zamani wapo hapa. Kina Kaketu, kina Sunday Manara wapo na wao kwenye jezi. Maana ni jezi ya baraka hiyo jezi hiyo.
Sawa sawa. Huko ni kwenye upande mmoja wa soka na huyu ni kitasa. Kwa sisi ambao tunacheza sana soka nakwambia kitasa cha kati, beki wa katikati, Banza Shikala. Tumefahamu namna ambavyo amecheza wakati wake, amezungumzia soka la Kongo, amezungumzia wachezaji wa Kongo. Tunaenda sasa kujua kwa nini aliachana na soka na akaingia kwenye utumishi na sasa ni pasta.
Ya, ni swala nzuri. Tena hii ndio swala ambayo nilikuwa naitegemea. Unaona? Mimi kipindi ambacho nimekuja Yanga nilikuwa nimeokoka. Wale walitusaidia sana, wale kutusaidia sana kufuata maadili ya dini ni wachezaji wa zamani wale walicheza DRC Congo, walicheza kombe ya dunia. Unajua timu ya kwanza kucheza kombe ya dunia ilikuwa DRC Congo ile mwaka 74, unaona. Na kipindi kile rais wa DRC Congo aliagiza kamati ya ufundi, manake waganga wote wa mikoa yote ya Congo, na ndege ilikuwepo pale kwenda wakaroga mpira wapi Ujerumani. Kwa hiyo ule rais Mobutu ule aliita waganga wote, kamati yote ya ufundi, wale wanaweza kuroga mpira, wakawaita, wakapanda ndege wakaenda Ujerumani. Walipoenda Ujerumani, mechi ya kwanza walicheza na Brazil. Wakafungwa goli 3. Ya pili walicheza sijui na Ureno, sijui na timu gani hiyo, wakafungwa goli 2. Na mechi ya tatu walicheza na Yugoslavia, wakafungwa goli 9. Na kamati ya ufundi walikuwa kule kwa magorofa kule, moshi kitoka toka, wazungu wanatoka na sasa pengine ni gorofa imeungua, kuambia hapana, ni kamati ya ufundi wanafanya mambo yao huko. Unaona? Kwa hiyo walifungwa goli 9. 9 na kamati ya ufundi ipo, mpaka rais akasema na wahitaji waganga wote wawekeni ndani. Wameshinda kuroga mpira. Sasa wale wachezaji wale wa zamani wale walikuwa wameokoka, wakaanza kupita kwenye vilabu kuanza kushauri wachezaji ya kwamba asili kubwa ni kumjua Mungu na mazoezi, hakuna kitu kingine. Kwa hiyo wakati nimekuja Yanga pale mimi nilikuwa sishiriki kamati ya ufundi. Ni kweli kamati ya ufundi ilikuwepo. Mechi kama hivi Simba na Yanga hiyo, hapa tosheki kambini hapa. Unaona kambini walikuwa wanakuja kweli. Nakumbuka mechi moja niseme tu kweli. Kwa sasa hivi vijana tunawashauri yale tuliyopitia hiyo wasipite huko Kwenye kuroga.
Kwenye kuroga.
Unaona? Nani nzuri tu ni mazoezi na kumomba Mungu.
Ndio.
Unapofanya mazoezi mazuri na kumomba Mungu utaenda kucheza vizuri sana.
Ndio.
Sasa mechi ile ya Simba ile tunakumbuka mechi yetu tulishinda goli 2. Walikuja, mtaalamu alikuja tena wa kike. Ilitakiwa wachezaji wapite chini ya miguu yake. Unaona? Lakini mimi nilikuwa chumbani na sasa mimi sishirikaki mambo hiyo mimi. Mimi nimeokoka, taomba Mungu wangu tenda kucheza kule. Saa zingine mganga anaweza sema kwamba nataka wote. Bahati nzuri kina Tarimba walikuwa wanaelewa. Wanasema hapana, Banza mwacheni, msimguse, mwache tu. Yeye kama ni kuomba aombe Mungu wake. Na ni kweli nikiomba Mungu kule nilikuwa nacheza vizuri. Unajua kamati ya ufundi nini mkifanya kamati ya ufundi na kule kamati ya ufundi inakuwa inashindana. Na siku hiyo wachezaji wengi walikuwa wanaumia sana. Wanaanza mpira ya juu wanagongana, huyu anachanika, huyu anachanika. Kwa nini sasa ile kamati ya ufundi kila mtu anatafuta? Sasa zile hazisaidie, kamati ya ufundi zilikuwepo. Unaona hata kipindi kile kilikuwepo. Nakumbuka kuna kipindi tuko Mwenge pale. Tumeweka kempo pale. Basi nakuja sasa twende Bagamoyo. Nikasema mimi kwa wataalamu siende, mimi nabaki tu kambini. Basi ilikuwa naenda mkuondoka hivi ikafika sehemu moja nikajigonga kwenye mti.
Ilibidi wachezaji wote warudi. Sasa nilikuwa nafanya kazi kubwa ya kuweza kushauri, unaona, ya kusema kwamba hivi vitu hivi havisaidie, kwa sababu hata kamati ya ufundi wenyewe wanakuja hapo wanatafuta hela. Unaona, kitu cha msingi tu ni mazoezi. Tuomba Mungu, Bwana tuombeni Mungu tukafanya mazoezi, tuombeni Mungu mazoezi. Kwa hiyo mimi tangu nimecheza Yanga kule sikushiriki kamati ya ufundi hata moja. Nilikuwa namuomba Mungu naenda kucheza. Tulikuwa na Paulo John Masanja, na kama tunasafiri kwenye basi tulikuwa nahubiri habari njema pale kwenye basi mule ndani mule.
Ndio.
Unaona, tuna kitwanga pale nini, unaona maisha yanaendelea.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mimi sasa hivi ni mchungaji, ya niko pale nyuma ya Bongo Plaza, tunamtumikia Mungu pale.
Amina. Amina.
Kwa hiyo kanisa inaitwa The Oasis of Healing Ministries.
Na kanisa linaitwaje?
Ya tuko nyuma Bongo Plaza pale.
Na waumini wameitikia.
Waamini wako wengi tu. Tuko na ibada mbili Jumapili, tunakuwa na ibada mbili. Ibada ya kwanza saa 1:30 mpaka saa 4 na ibada ya pili saa 4 mpaka saa 7. Tunakuwa na ibada mbili. Washirika ni wengi, karibia 400 na kitu.
Sawa sawa.
Yeah.
Na unaonaje watu hivi sasa katika swala lako la imani? Watu unaonaje?
Wengi wananipongeza sana kwanza kwa sababu pia hata kipindi niko Yanga ilikuwa tofauti. Unaona, mechi ikiisha mimi nitarudi kambini, namshukuru Mungu nakaa, au utaniona nimeenda kwenye mambo mengine mengine, hiyo hapana. Ndio kwa maana pia hata afya yangu bado ipo.
Iko vizuri.
Na mechi ya veteran tuna mechi mwezi wa 5 tarehe 6 Arusha huko, Simba na Yanga. Tutaenda kukipiga huko huko Arusha huko.
Sawa. Umezungumza vizuri na bila shaka watazamaji watakuwa wameenjoy interview nzuri kabisa. Basi sasa tumalizie na swala letu la umuhimu siku ya Jumapili. Waambie chochote wa Tanzania kuelekea katika DERBY ya Kariakoo. Unawaambia nini?
Ya siku ya Jumapili ni mechi ya kufa na kupona, kwa sababu hakuna DERBY nyingine. DERBY ni Simba na Yanga. Kwa hiyo mechi hiyo kwanza sisi wenyewe wachezaji wa zamani tunataka kujiandaa. Tunaandaa kwa ajili ya kuwapa support vijana wetu wale, na tuko tayari kwa ajili ya kwenda kuwapa support. Ya ninaamini ya kwamba siku ya Jumapili mnyama atakufa.
Sawa. Sio maneno yangu, ni maneno ya beki wa zamani wa Yanga Afrika Banza Shikala. Anasema yeye utabiri wake na alikataa, amesema hatoi utabiri. Yanga inaonekana namna ambavyo imesheheni wachezaji wazuri. Kwa hiyo amemalizia kwa kusema Simba itakufa, kwa maana Simba itapoteza mchezo dhidi ya Yanga Afrika. Unataka mimi niongeze chochote hapo? Sina cha kuongeza. Tukutane Jumapili tuone nani anakufa, nani anafungwa, nani anapoteza alama tatu muhimu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Jina langu ni David Felician. Banza Shikala akimaliza hivyo, na nyuma ya kamera hapo ni mtaalam kabisa Amani Ndimbo, na hii ni Manara TV.